Safari ya kimojiza kumtoa katika msikiti mtukufu wa Maka na kumpeleka Masjid al-Aqsa uliopo huko Palestina. Na ni Ijumaa tukufu pia katika tarehe hiyo, kwa maana safari hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi huu ndiyo iliyotufaradhishia hii swala tano tunayoswali waumini pote duniani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie ibada yetu. Ndugu zangu, wiki iliyopita nilitoa taarifa kwamba kutokana na chaguzi ambazo zimekushafanyika katika kata yetu ya Mufti Simba, na si kata tu, Tanzania nzima kwa upande wa misikiti, kwa upande wa kata yetu msikiti wetu huu ulikuwa bado hatujateua wajumbe wa kamati mpya ya msikiti itakayoshughulika na masala ya dini kwa muda wa miaka 5 ijayo. Niliahidi kwamba nitafanya kazi hiyo, na leo insha Allah nitatangaza majina ya hao viongozi 10 niliowateua kwa kushirikiana nao kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu katika msikiti wetu. Dhima ya uteuzi ambayo sijaifanya ni kupata wale wazee watano watakaokuwa wasuluhishi wa mambo yote ya migogoro ya kimusikiti, ya migogoro ya waumini mitaani. Hiyo bado sijaiteua, nafikiri katika wiki hii insha Allah nitaangalia wazee watano niwabebeshe dhima hiyo ili tushirikiane nao katika kazi hiyo. Lakini pia kuna nafasi pia ya kamati ya vijana na kamati ya kina mama. Vyote hivyo taratibu tutavifanya ili tuweze kukamilisha safu ya uongozi katika msikiti wetu. Swala kubwa la msingi kabla sijatangaza majina haya ni hutuba yetu ya leo, kwa umuhimu wake na kwa uzito wake, ambao kila mmoja kama amekwenda vizuri na khatibu wetu atakuwa amegundua tumeangukia wapi Waislamu. Hutuba inanipa picha kwamba katika maisha ya dunia na akhera, dunia ni ya wasiokuwa Waislamu. Dunia sio ya si ya waumini kuburudika nayo. Vyovyote ulivyosoma wewe baba ambaye unamsomesha hivi sasa mwanao kwa gharama kubwa, akapata hiyo degree yake, akapata chochote katika vyeti, elimu yake ina mwisho. Ataifanyia kazi muda wa ajira. Kama ataanza kazi ana miaka 30, 35, maana yake akifikisha miaka 60 anafanya nini? Ana staff. Hata kama ulikuwa engineer, elimu yako itafanya kazi wakati upo ofisini. Ukistaafu unafanyia wapi kazi ya engineer? Ukiwa daktari, mtu wa masuala ya operation, elimu yenye manufaa makubwa hiyo wala siigusi. Maana madaktari na walimu, Mtume anasema hawa wawili hata kwa namna gani hatuwezi kuwafanyia jambo la ikram likatosha fadhila wanayofanya mwalimu na nani na daktari. Hawa wawili ni watu wa ajabu katika dunia, lakini fani nyingine zote zina ukomo wake. Ukiwa ni pilot, ukishastaafu umestaafu, imekwisha. Kazi nyingine zote baada ya kustaafu huzifanyii tena kazi. Lakini kushika udhu ni mpaka siku ya kufa, kuswali mpaka siku ya kufa. Hilo ni lako mwenyewe peke yako. Haya mengine ya daktari, injinia, nani nani nani, unayafanya kwa niaba ya watu wengine. Elimu ni nyingi, wote hawezi kuwa madaktari, wote hawezi kuwa mainjinia, wote hawezi, lakini elimu ya dini na ibada inakuhusu wewe mwenyewe na nafsi yako.
Sasa angalia mamilioni ya elimu ambayo baada ya miaka 60 ukiwa hai, milioni zako zile zimeisha kazi. Elimu yako ya degree yako, diploma yako, master yako ukiwa nyumbani unaifanyia nini? Mpaka leo hii kuna watu wana vyeti hivyo lakini hawana ajira na wao wamekaa. Lakini suala la ibada nani atakayekufanyia? Ukishasoma sana unakuwa kiongozi, baadaye bwana mimi natoka utanisaidia, mimi naondoka wiki moja utakaye nafasi hii. Na swala yako unamkaimisha nani? Jiulize Muislamu, swala yako hii ya wajibu unamkaimisha nani? Utakuja kukuta kwamba tumesahau, tumeghafilika. Lakini Mwenyezi Mungu katika sura Duha anasema walal akhiratu khairul laka minal ula, walal akhiratu khairul laka minal ula. Maisha ya mwisho ya akhera kwa Muislamu ndio yenye maana na ndiyo bora kuliko maisha yanayoishi wapi? Hapa duniani. Mungu aliyetuumba anasema hivyo kwamba hapa maisha duniani hakuna maisha bora. Maisha bora ni ya wapi? Ya akhera. Maisha ya duniani yanaishia hapa hapa wapi? Duniani. Fahari za dunia zinaishia wapi? Duniani. Lakini fahari ya akhera ni duniani mpaka wapi? Mpaka akhera. Kwa kweli inauma na inasikitisha ukimuona mtoto anayekuja madrasa amebeba kitabu cha Mwenyezi Mungu kuja kusoma Qur'ani, anavyokuja na alivyo, na huyo huyo ukimuona wakati anakwenda kwenye secular utakuja kukuta ni mtihani mkubwa. Watoto wanakuja madrasa peku, shule wanapea 3-4 za viatu. Mungu anasema walal akhiratu khairul laka minal ula. Badala ya kumfanya mtoto apende dini yake kwa kumtononesha, kumvisha vizuri, ukampamba vizuri akapenda kuja madrasa, unamfanya achoke kuja madrasa. Anakuja na kaptula, anakuja na t-shirt ya ajabu ajabu, anakuja peku. Lakini huyo huyo ukimwangalia asubuhi tena anakuja madrasani kuanzia saa 3:30 asubuhi. Kwa nini umechelewa? Niliambiwa kwanza ni deki. Kwa nini umechelewa? Niliambiwa kwanza nimbebe mtoto, mama anachoma vitumbua. Kwa nini uchelewa? Nilikuwa. Lakini shule, baba unaamka, mama anaamka saa 11 asubuhi, anamwamsha mwanae, jiandae na kwenda wapi? Shule. Jumamosi, Jumapili, leo ni siku ya nani, sio siku ya shule. Watoto wanaamka saa 3 na kuja wapi? Madrasa. Mungu anasema walal akhiratu khairul laka minal ula. Kuitumikia akhera na kuifadhilisha akhera na kuiona akhera bora, kufanya mambo bora ndiyo bora kuliko dunia. Mfuko anaibebea mtoto juzuu lililo na maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu na daftari aliyoandika hadithi za Mtume ni kwenye hama mifuko mapya sasa, baada ya kufuta mifuko nini ya Rambo. Lakini mfuko unaobebea vitabu vya jiografia, sayansi, hisabati, unakwenda mitumbani au unakwenda madukani special, mwanao ndio anavaa na kuweka vitabu vile. Kwa maana hiyo inaonyesha wazi kabisa wewe kile kitabu cha hesabu cha Kiswahili cha Kiingereza ni bora zaidi kuliko juzu ya nini ya amma. Hebu tumuonee haya Mwenyezi Mungu, tumuonee haya Mungu kwa haya tunayoyafanya. Kuna kila sababu ya kuishi maisha duni, kuna kila sababu ya kuharibikiwa mambo yetu, kuna kila sababu ya kukosa nuru, kwa sababu ile nuru ambayo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu tunaificha, hatuifadhilishi. Tutembee hata kwenye majumba yetu. Mtu anajenga nyumba, anayeandalia kila kitu, mpaka mahala pa kuweka vitabu, mpaka mahala pa kuweka viatu, mpaka mahala pa kuweka vijiko, mpaka mahala pa kuweka nguo, lakini huwezi kuta mahala palipoandaliwa rasmi kwa ajili ya kuweka kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu.
Unakuja kukuta juzuu, mashafu na magazeti ya Uhuru na Mzalendo kwenye chaga za nini, za meza, mahala anaponyoshea miguu watu wamestarehe wanakunywa soda, ndio mashafu imewekwa pale. Yaani hata kijiko chako unacholia wewe kinashinda thamani nini? Mashafu ya Mwenyezi Mungu. Tunajenga majumba mazuri ya fahari, lakini hata kuweka mahala pa dharura kwa ajili ya mke wako na mabinti zako kumwabudia Mwenyezi Mungu hakuna. Mahala pa kuweka kabati la nguo panapatikana, mahala pa kuweka kabati la vyombo panapatikana, nyumba hata msala hakuna. Ndio maisha haya, tunafadhilisha dunia, lakini Mungu anasema walal akhiratu khairul laka minal ula, akhera ni bora zaidi kwako kuliko nini? Dunia. Tubadilike ndugu zanguni, maisha yanakwenda, tubadilike. Tunakosa watu, nguvu kazi. Khatibu amezungumza mpaka ni mipango gani tulionayo ya kuweza kuwawezesha hata watoto wetu kuwagharamia fedha waende wakasome kuendeleza elimu yake, elimu ya juu, ili ije kuwa msaada wetu baadaye. Ni kina nani? Hatupo huko, hatuna mpango huo. Mtoto analipiwa kila, kila wiki ile program ya masomo yale tuition, kila wiki shilingi 10,000 10,000. Una watoto wanne, unapeleka shilingi 40,000 kwa wiki. Mara mwezi ni shilingi ngapi? Watoto wanne elfu ngapi? 100,000 na ngapi? Na 60,000. Ukiambia watoa shilingi 2,000 kwa ajili ya mtoto wako madrasa, udhuru, hela hizo ni nyingi sana. Wazee hamuoni kwamba hali ni mbaya? Kwa kuhalalisha ubaya wa maisha kwa ajili ya Mungu, Mungu anakurahisishia ugumu wa nini wa maisha katika dunia yako. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Mungu amekushasema matokeo ya mtu yoyote mwenye kuidhalilisha Qur'ani na kuiweka nyuma ya mgongo wake, akawa haitambui wala haithamini wala hana mipango nayo, Mungu anasema fa inna lahu ma'ishatan danka, hakika mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki hapa duniani. Haya ni malipo ya kwanza. Utafanya juhudi za kila namna kutafuta fedha, lakini kila ukirudi huna maendeleo, huna matokeo mazuri ya fedha ulizotafuta. Pili, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama utafufuliwa hali ya kuwa nani? Kipofu. Halafu wakati napulizwa ile parapanda la mwisho la kuwakusanya watu pamoja, unapitiwa na kila kitu. Atapita ng'ombe, atakupitia, utaanguka, hujui elekea wapi, atakuja atakupamia, hujui elekea wapi. Halafu unaanza rabbi lima hashartani a'ma, e Mola wangu, mbona umenifufua hali ya kuwa kipofu? Wakad kuntu basira, na hali ya kuwa nilikuwa naona kwa macho yangu kwa duniani. Majibu ya Mwenyezi Mungu kwa mtu huyo atamwambia kadhalika, malipo haya tumekupa wewe kwa sababu atatika ayatuna, tulikupa aya zetu, fanasitaha, ukajisahaulisha, wakadhalika lyauma tunsa, hivyo ndiyo malipo leo, na sisi tumefanya nini? Tunakusahau. Sasa ndugu zanguni, hebu tujitahidi kwa mujibu wa hutuba ya leo, tujitahidi kila mmoja abadilishe fikra na mawazo. Angalia mtoto wako uliomsomesha mpaka form 6 mpaka chuo, anafukuzwa, anarudi nyumbani, kapata mimba, umeshalipa mamilioni ya fedha na juzuu ya ama hajui kuswali, hajui kila kitu hajui. Umepata hasara za aina mbili tatu. Hasara ya kwanza ni kwamba fedha yako imepotea bure na ulichokitarajia hukukipata. Hasara ya pili, mwanao anakuwa tena amepoteza nini? Mwelekeo wa dini yake na dunia yake. Yote haya unakuja kuulizwa wewe baba. Jamani, Qur'ani hii ndiyo huda lilmuttaqin, ndiyo mwongozo.
Tujishughulishe na kusoma Qur'ani ili tupate mwongozo aliokusudia Mungu kwetu. Sio kila siku tu Qur'ani yamekufa mmoja wetu ndio tunagawa juzuu Bismillahirrahmanirrahim. Kwa ajili ya nini kafa mtu? Ndio malengo ya Qur'ani. Hebu jiulize. Maana wakati fulani hawa maansari huwa wanasema mambo, huwa wanakosea tu namna ufikishaji, lakini kuna kipindi ukaa utafakari, ni kweli Qur'ani lengo lake ni khitma baada ya kufa mmoja wetu? Qur'ani Mungu anasema ni muongozo, lakini leo hii tunatumia Qur'ani kama tupate rehma kwa ajili ya nani? Ya maiti zetu. Sema nini? Khitma. Leo hii Qur'ani tunatumia kama ni miito ya simu zetu. Uko chooni, Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin chooni. Ni kuidhalilisha Qur'ani. Yaani Mungu ameleta Qur'ani ili kuliwaza wewe, kukuitia wito ushtuke kwamba unapigiwa simu na fulani ili upokee. Ndio malengo ya Qur'ani. Tusome Qur'ani wazazi, vijana, watoto, kina mama, kwa sababu ni nini? Ni mwongozo. Tusiposoma Qur'ani ambao ndio mwongozo wetu, tutaishi maisha gani hapa duniani? Ndio penye halali panakuwa haramu, penye haramu panakuwa nini? Halali. Leo hii vyama vya siasa, wananchi duniani, kila mmoja anahamasishwa awe na katiba ya nchi yake ili ajue anaishije katika nchi. Kama ni mwanachama, ujue chama chako, mwongozo wa katiba yako ni upi, unakaa unasoma ili ujue maslahi yako katika chama chako, katika kikundi chako, lakini maslahi yako katika dini yako, dunia yako, akhera yako hutaki. Tunaishije? Tubadilike. Hutuba ya leo, khatibu wetu maneno aliyozungumza angempata yule mzungumzaji wa kufoka, yalikuwa ni maneno mazito sana, lakini kwa kuwa khatibu wetu ni mpole, hana tena. Nilimwambia bwana, kwa kuwa tuna umeme leo, jitahidi sauti iwe kubwa, lakini volume yake ndio ilishia hapo hapo. Sijui hata kama kina mama amesikia. Sasa usiliwazike nayo kaona kama vile mwenzetu mtu wa Pemba huyu anazungumza huku anakuliwaza, anazungumza huku anakufa, unaona raha, lakini ni ujumbe mzito, utafakari ili tupate tija ya mabadiliko katika Uislamu wetu. Sasa naomba nitaje majina ya viongozi wapya wa kamati mpya katika msikiti wetu ambao tutakaokuwa nao kuanzia sasa mpaka baada ya miaka 5. Lakini pia nawataja kwa mujibu walivyoteuliwa, nilivyoteua, lakini sijawapangia majukumu ya kufanya. Mungu akijalia, nitawaomba viongozi wote walioteuliwa, Mungu akijalia, kesho saa 4 asubuhi tukutane ili tupeane sasa majukumu. Nani awe katibu, nani awe mweka hazina, nani atuwakilishe kata. Hivyo nafikiri kesho tutakaa tujipange hivyo. Mungu akijalia, Ijumaa ijayo tutapotangaza wazee wetu, tutatangaza na nyadhifa za viongozi wetu. Tuna ndugu Abubakar Jumbe, naomba simame, njoo huku mbele. Huyu tumemtoa kwenye kamati ya umoja wa vijana wa Kiislamu katika msikiti wetu, anaitwa Abubakar Jumbe. Sasa amepanda, anakuwa mjumbe wa kamati ya nini ya msikiti. Ni mtu anayefahamika. Sikumshauri mwenyekiti wake kwa sababu ilikuwa ni siri kwangu, lakini nimpongeze mwenyekiti wa vijana kwamba katika kamati yake amepatikana mtu wa kupanda kwenye kamati kuu ya msikiti. Huu ni msikiti mkuu wa kata, kwa hiyo wanateuliwa ni viongozi wa msikiti mkuu. Kwa hiyo wa kwanza ni bwana Abubakar Jumbe, wa pili ni Ustadhi Ali Machibya, amerudi, lakini kwa kuwa ni msikiti wa kata, kipindi cha nyuma alikuwa ni kiongozi kwa sababu alikuwepo hapa Majengo, lakini sasa anaishi wapi? Viwanja vya Mwadui. Kwa kuwa ni msikiti wa kata, hauzingatii kuteua watu wa wapi, wa eneo la Majengo tuna Kambarage. Kwa hiyo Ali Machibya anatoka viwanja vya Mwadui. Tunaye Isa Ali Mkondo. Bwana Isa Ali kama yupo namuomba aje hapa.
Ameingia kwenye kamati kuu ya msikiti. Siku za nyuma hapa kwetu Majengo alikuwa kama vile murshidi wa mtaani huko. Lakini pia tunaye Bwana Isa Hamisi Kitwana aliyekuwa katibu wetu wa msikiti. Tunaye Bwana Hassan Hussein. Tunaye Bwana Hamisi Haji. Tunaye Bwana Maliki Mbasha Maliki, Bwana Musa Mpagama kutoka Ndala, Ustadh Zaidi Tambwe. Watu hawa waliopo hapa ni watu 9. Bila shaka mmoja tulimwandikia barua hajaijibu, lakini nimefuatilia taarifa kwamba anaumwa, akatoa taarifa za mdomo kwamba mimi ninakubali, lakini nilipendelea zaidi nimtangaze baada ya kukiri kwake. Kwa hiyo tutaona ndani ya wiki hii kama ataandika kukubali uteuzi, basi naye tutamtangaza katika awamu ijayo. Hawa ndio viongozi wetu wapya katika msikiti wetu kwa sasa. Naomba muwatambue hivyo, lakini pia Mungu akijalia wiki ijayo tutatangaza sasa na nafasi zao katika kamati. Tutapotangaza nafasi katika kamati, basi ni pamoja na kutoa uhuru kwa waumini. Kuna baadhi ya mambo yatakayohusu mambo fulani fulani katika msikiti, si kila kitu kumwendea imamu moja kwa moja. Maswala ya kitaaluma, maswala ya miundombinu, maswala ya fedha, maswala ya nini, watakuwepo wahusika na tutawataja, ili ushauri na mambo mengine kwanza muwaendee hao wanahusika, halafu wao wataleta kwenye kikao chetu cha kawaida. Naomba baada ya kusema haya, inshallah, ilikuwa ni lengo la kutangaza ujumbe wetu, nafikiri mmewaona. Labda niulize, huu ulikuwa ni uteuzi wangu, nikuulizeni, kuna mtu yote mnashaka naye hapa katika uongozi? Na narudia tena, mnashaka yoyote katika hawa tulioteua? Basi inshallah mmepita bana. Alikuwa ni mawazo peke yangu. Kama akisema bana tuna wasiwasi na fulani, basi kaa chini tumpate mtu mwingine. Basi inshallah tukae chini tuombeeni dua, kwa sababu masuala ya uongozi wa dini ni mambo mazito na makubwa. Kwa mtu usiojua uzito wa dini unaweza ukawa ni mchezea pembeni. Si unaona tunapokaga kwenye majukwaa wale washabiki wa mpira, sawa? Angepiga hivi, angefanya hivi, sio tunasema hivyo. Lakini ikitokea ukavishwa jezi ile wewe uingie mle uwanjani utaweza? Tusomeni la mwisho.